Siku hii ya Alhamisi ya tarehe 14 mwezi huu wa Januari ni siku ambayo ni siku kubwa sana kwa ndugu zetu Waganda.
Mm. Mm-hmm.
Baada ya muda mrefu ya kuona mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea katika taifa hilo, basi leo hii ni siku ambayo Waganda wanakwenda debeni kwenda kumchagua rais tena kwa mara nyingine.
Na wajua, kwa sababu ya ujirani na kwa sababu ya kukua marafiki, tumeoana, wanaishi kwetu, tunaishi kwao. Kama kuna watu wako karibu sana na huduma zote tuna, hata kuna Wakenya wakiweka kafyu huku na wanaenda kunywa Uganda. Kuna wengine hata nilipita pale mpakani, unakuta kuna wale wameanika mtama Kenya na ndengu, wengine wameanika Uganda.
Kwamba ni ndugu zetu na tuna ushirikiano wa karibu sana.
Yes. Na so mimi husema kwamba kama jirani yako yuko salama, hata uko salama.
Kwako pia kuko sawa.
Akiwa nacho uko salama, lakini kama hana, jihadhari. Kwa hivyo kama kuna taifa ambalo likipatwa na shida, hata sisi tuko hatarini, ni Waganda na Watanzania, especially hao wawili. Alafu siku hizi pia Rwanda wamekuwa karibu, lakini Waganda ai.
Ndio maana pia tunawatakia siku njema, tunawaomba kwamba mambo yatakuwa tu sawa kule, watafanya uchaguzi wa amani, wamchague kiongozi wao ambao wataridhishwa naye, alafu siku zisonge.
Na katika hayo unayosema, tuwaombee. By the way, let me tell you, kama ndugu zetu wa Kenya wakati wa 207 Melody, kuna wengi walitorokea Uganda wakaenda kutafuta hifadhi sababu ya kukosa amani katika mitaa ya kwao. Kwa hivyo wao Waganda pia wamekuwa marafiki sana, so tuwaombee uchaguzi wao uwe wa amani, maanake wakikosa amani hata sisi hatutapata amani.
Ndio nimesema.
Kwanza tu kuanzia Busia hakutakalika, maanake watakimbilia wapi? Ni Kenya. So kama Wakenya tuseme hayo ni ya Waganda, hata afadhali wa Marekani tunasema hayo ni ya kwao, lakini Waganda lazima tuwaombee uchaguzi wa amani.
Tunatumai kwamba utakuwa ni uchaguzi wa amani.